Wiki hii katika Washington Bureau, Wamarekani wanasherehekea sikukuu ya Thanksgiving, na tutakutana na mgahawa unaosaidia wakimbizi huko Brooklyn, New York. Wiki hii Wamarekani wanaadhimisha sherehe za mwisho wa mwaka maarufu zinafahamika kama Thanksgiving, ambapo watu mbalimbali wanakwenda kusalimia familia zao katika maeneo mbalimbali ya hapa Marekani, wakisafiri kuchukua ndege, magari, mabasi na kadhalika. Sasa basi, sherehe hizi ni za kutoa shukrani, ni kumshukuru Mungu kwa yote aliyopata kwa mwaka mzima. Historia yake karne ya 17, ambapo wazungu kutoka Ulaya walishukuru kwa yale mavuno yao ya kwanza. Hebu basi tuungane na mwenzetu Abdul Shakur Abud atueleze zaidi.
Kuna mabadiliko mengi katika namna sherehe hii hufanyika siku hizi Sunday, ikiwa ndiyo kubwa ya mwaka kwa Wamarekani kupata fursa kwa familia kukutana pamoja. Wamarekani huhakikisha kwamba wakati wa Thanksgiving kila mtu anakwenda kuona familia yake, na ni wakati mapishi makubwa yanayohusiana na bata mzinga.
Apple cider, oh, that's your drinking water will have.
Hata katika kituo cha anga za juu cha ISS, wanaanga wa Marekani wanasherekea siku hii.
Yeah. And certainly, we don't have anything remarkably special for Thanksgiving, but we've saved up a few things.
Hakuna kitu maalum huku isipokuwa chakula cha asilia cha kawaida wakati huu wa Thanksgiving: viazi vilivyosagwa.
Got some mashed potatoes are always good for Thanksgiving.
Joe ana bata mzinga, Paulo ana hindi na Sebo ana majimbi.
Joe's, I think, got some turkey. Paolo's corn.
Na ni siku kuu ya kutoa shukurani kwa yale yote ambayo mtu amepata mnamo mwaka mzima. Kutokana na hayo, watu husafiri kwa wingi, na kufuatana na mamlaka ya usafiri mwaka huu, usafiri wa magari, reli na ndege unaongezeka kwa zaidi ya asilimia 3.3, hivyo ikiwa sawa na abiria milioni 28 zaidi kwa ndege, na Wamarekani milioni 50,900,000 watasafiri kwa gari kwa angalau umbali wa maili 50. Doug Shuper wa shirika la usafiri wa magari AAA anasema watu wengi wanapendelea kutumia usafiri wa magari.
Traveling by car or truck really is the most economical and convenient for families.
Kusafiri kwa gari ndiyo njia nafuu kiuchumi na nzuri zaidi kwa familia. Unaweza kuondoka unapotaka na kurudi unapotaka, na bila shaka ni nafuu zaidi kuijaza mafuta gari na kuendesha kuliko kununua tiketi za ndege kwa familia nzima.
You can leave when you want to leave, return when you want to leave, and it's also certainly more affordable to fill up the tank of gas and take that road trip with the family than purchase plane tickets for everybody.
Hichi pia ni kipindi cha ukarimu ambapo Wamarekani hutoa sadaka za kila aina kuwasaidia wasiojiweza. Kwa upande wake, Rais Donald Trump aliendelea na mila ya karibu miaka 100 kwa kusamehe bata mzinga wawili kama alivyofanya aliyemtangulia. Na katika sherehe za White House, Trump alisema anafata nyao za mwenzake. Makampuni ya biashara nayo yameingilia kati sherehe hizi kwa kuanzisha kipindi cha biashara nafuu kwa ajili ya siku kuu, na maduka hufunguliwa usiku wa manane Alhamisi pale watu humiminika kwa mamilioni kutafuta bidhaa kwa bei nafuu ikijulikana kama Black Friday. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Asante sana Abdul Shakur Abud, ama kwa hakika tumeona mambo yanavyoendelea hapa Marekani. Asante kwa taarifa yako. Na huko Brooklyn, New York, kuna mgahawa mmoja unatoa mafunzo kwa ajili ya kuwasaidia wakimbizi. Wakimbizi wanaofika hapa Marekani wanahitaji msaada wa kielimu, msaada wa kifedha, msaada wa kuweza kujikimu maisha yao kwenye nchi mpya. Sasa basi, tuungane na mwenzangu Harrison Kamau ambaye amefuatilia nini kinachofanyika kwenye mgahawa huu.
Mgahawa wa Emma's Torch unapatikana kwenye mtaa wa Red Rock, Brooklyn mjini New York, ambako kila mwisho wa wiki chakula maalum huandaliwa. Ingawa sehemu nyingi Brooklyn zinatoa chakula kama hicho, ni Emma's Torch pekee ambapo chakula kinaandaliwa na wakimbizi pamoja na wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu.
There's not very many job opportunities
Hakuna nafasi nyingi za ajira kwa watu wageni hapa nchini, lakini kuna njia nyingi za kutumia vipaji walivyo navyo, uelewa pamoja na uzoefu kunufaisha jamii.
Claudine alikuwa mwanaharakati wa kutetea haki za wanawake Burkina Faso na akapewa hifadhi hapa Marekani mwaka wa 2014. Alijiunga na programu ya mafunzo kupitia shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la International Rescue Committee.
It's a good family. He teach good.
Ni familia nzuri, wanatoa mafunzo mazuri. Kama kuna kitu sikielewi, wanachukua muda kunielewesha, wananifunza kwa makini.
Mafunzo hutolewa kwenye mgahawa wa Emma's kuanzia Ijumaa hadi Jumapili kwa kipindi cha wiki 8, ambapo wanafunzi hujifahamisha kuandaa vyakula vya kila aina chini ya uangalizi wa mtaalamu wa upishi.
So I keep in mind all of those
Kila ninapowafunza ninakumbuka tofauti za kiutamaduni walizonazo kabla ya kuja hapa. Ni muhimu sana na huwa nakumbuka hilo kila ninapoagiza kuvunja mayai inavyohitajika. Kuna hali ya kukumbuka ubinadamu wao pamoja na kuhakikisha chakula kinapatikana kwa wateja.
Katika kipindi cha miezi 4 iliyopita, wanafunzi 8 wamefuzu kutoka programu ya mafunzo, huku wawili tayari wakiwa wamepata ajira kwenye migahawa ya kifahari hapa mjini.
Our first graduate.
Wanafunzi wetu wa kwanza wamepita matarajio yetu, na isitoshe miongoni mwao wamepandishwa madaraka na kuanza kujenga maisha yao upya.
Brody anatumai kuhamishia mgahawa wake mahala pakubwa kidogo au hata kufungua mingine mjini New York pamoja na miji mingine. Pia anapanga kutoa mafunzo kwa takriban wakimbizi 50 katika kipindi cha mwaka mmoja ujao. Claudine atamaliza hapa mafunzo yake katika kipindi cha wiki moja.
Na kutoka Washington Bureau ni hayo tu wiki hii, na kushukuru kwa kuungana nasi. Tuungane tena wiki ijayo. Jina langu ni Sunday Shomari.